Mother Pollard walipoandamana tarehe 23 Agosti mwaka 1963, the March on Washington, Dr. Martin Luther King Jr. akamwambia Mother Pollard, "Mama, umechoka sana, kwa nini usipumzike?" Mama Pollard akasema, "My feet is tired but my soul is rested." Miguu yangu imechoka lakini roho yangu imepumzika, moyo wangu umepumzika. Na mimi nataka kusema hapa kama alivyosema Mama Pollard, miguu yangu imechoka lakini moyo wangu umepumzika. Na moyo wangu umepumzika kwa sababu wananchi wa Arusha na wananchi wa Mwanza na wa Mbeya na wa Dar es Salaam na wananchi wa Tanzania hii wamechoka, wamechoka, tumechoka. Na kwa sababu tumechoka, tutaandamana kwa mioyo meupe. Mioyo yetu itapumzika, miguu yetu itachoka, mioyo yetu itapumzika. Tumechoka upuuzi, tumechoka upuuzi wa nchi hii. Miguu yangu imechoka, moyo wangu umepumzika. Sasa ndugu zangu, leo tuna muda kidogo, tuna muda kiasi, na kwa sababu tuna muda kiasi, tutazungumza. Na mimi naomba nianze mazungumzo yangu, ndugu zangu wa Arusha, kuteta kidogo na mapolisi wetu, kuwazungumza kidogo mapolisi wetu. Leo tulioanzia kwa Mrombo, tulioanzia maandamano kwa Mrombo, tulikuwa na RPC, tulikuwa na afande RPC na mapolisi wenzake. Mapolisi hawa RPC na mawe yake begani, mabega yameinama hivi kwa uzito wa yale mawe. Wanatuambia hivi, wanatuambia waandamanaji lazima muandamane upande mmoja ili magari yapite, ili magari yapite. Maandamano yenu yasizuie magari. Na Mwanza ilikuwa hivyo hivyo, na Mbeya ilikuwa hivyo hivyo, na Dar es Salaam ilikuwa hivyo hivyo. Sasa ndugu zangu, dunia nzima, dunia nzima, ukiitisha maandamano mkakubaliana njia na mapolisi, kazi ya kwanza wanayofanya mapolisi ni kusafisha njia. Kazi ya kwanza wanayofanya mapolisi ni kusafisha njia, ni kuondoa magari barabarani ili waandamanaji wapite. Watu huwa hawaandamani kwa sababu wamefurahi. Watu wanaandamana kwa sababu tumechoka upuuzi wa nchi hii. Kwa unapokubaliana njia ya maandamano, cha kwanza unachofanya, you clear the road. Hilo ndio jukumu la kwanza la polisi. Ndio maana sheria ya vyama vya siasa inayotupa haki ya kufanya maandamano inasema tutafanya maandamano na wajibu wa polisi ni kutoa ulinzi na msaada. Huwezi ukachanganya waandamanaji na magari. Waandamanaji, ikitokea mtu akakanyagwa, watu wakapata hamasa, watu wakachukia, hayo magari hayatachomwa moto, hakutakuwa na maafa.
Nyie mapolisi, huo polisi wenu wamewafundisha nani? Mmesomea wapi? Mmesomea wapi? What kind of policing is that? Hamuoni hata kwenye televisheni dunia inavyofanya? Mnataka yawe maafa alafu iweje? Ili iweje? Kwa hiyo ushauri wangu wa bure, ushauri wangu wa bure, taratibu za policing dunia nzima kwenye maandamano, you clear the road, unaondoa magari barabarani ili watu waandamane bila kuharibu cha mtu. Kwenye nchi zingine polisi wanatoa advisory kwa wafanyabiashara yanakopita maandamano, wanawaambia watu, jamani, waandamanaji watapita hapa, nyie wenye biashara, waandamanaji wanaweza wakafanya fujo, fungeni biashara zenu. Ndio policing ya maandamano ilivyo dunia nzima. Mnachanganya waandamanaji na magari, kuna siku yatatokea maafa, halafu mnafikiri mtapona. Kwa hiyo ndugu zangu wa jeshi la polisi, fanyeni kazi yenu ya kutusaidia kuandamana kama mnavyomsaidia Makonda. Akifanya Makonda na wale watu wake wanaowahonga ili waandamane kwenye misafara yake, mna clear barabara. Inakuwaje tukiandamana sisi mnasema tuchangie barabara na magari? Mnataka ili iweje? Nimemaliza na la polisi. Turudi kwenye hoja za leo.